Habari ya asubuhi mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto hapo jana alikuwa ndani ya mahojiano na wanahabari pale State House kuhusiana na the state of the nation na pia visa vya hivi punde kuhusiana na maandamano ya Generation Z ambayo yalianza kupinga utawala wa William Samoei Ruto na pia kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Na ni katika haya maandamano mtazamaji wangu, kuna watu ambao wamekuwa wakitekwa nyara na hatimaye wanakuja kuachiliwa, ili hali William Samoei Ruto katika matamshi yake hapo awali kabla hata hajaingia kwenye mamlaka alisema ya kwamba akiingia kwenye mamlaka hatoruhusu watu waweze kukamatwa kiholela ama kupotea tu kwa njia ambazo zisizoeleweka. Lakini mtazamaji wangu, katika siku kadhaa ambazo zimeweza kupotea, tumeona watu ambao wamekuwa wakikamatwa na hatimaye wanaweza kuachiliwa wakishtakiwa na mashtaka ya kwamba wamekuwa wakichochea maandamano ya Generation Z. Lakini mtazamaji wangu, maandamano ya Generation Z ni maandamano ambayo ni Wakenya ama hawa youths wameamua kujitokeza baada ya kugundua ya kwamba William Samoei Ruto amekuwa akiwadanganya na zile promises ambazo amekuwa akiwaambia, kwa sababu hawa vijana hawana kazi. Lakini William Samoei Ruto kila mahali anaenda anawapromise kazi. Na hapo jana mtazamaji wangu, William Samoei Ruto alijipata katikati ya maswali magumu ambayo yalikuwa yanaulizwa na hawa wanahabari kuhusiana na uongozi wake. Na ilifika mahali mpaka mtazamaji wangu, hawa wanahabari walikuwa wanatumia video za zamani zake William Samoei Ruto akizungumza, akisema ya kwamba ataleta mambo mazuri hapa nchini Kenya, akisema ya kwamba gharama ya maisha itaenda chini. Lakini mambo ni tofauti mtazamaji wangu, na hapo William Samoei Ruto hakuwa na la kujibu kwa sababu tayari Wakenya sasa hivi hali ya maisha imekuwa ngumu, na hawa wanahabari walikuwa wako pale kwenye yale mazungumzo naye, na pia kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo iko na mpango wa kuongeza wale CAS, zile nafasi za CAS. Lakini William Samoei Ruto aliweza kukana haya mambo yote, na pia William Samoei Ruto aliweza kuulizwa kuhusiana na zile abduction kama vile ambavyo nimekuelezea hapo awali, kuhusiana na vile ambavyo wanapolisi waliweza kutumia nguvu excess na vile visa vya mauaji ambavyo viliweza kutokea kule Githurai. Hayo mambo yote William Samoei Ruto aliweza kukana na akasema kwamba polisi walikuwa pale wanahakikisha kwamba maandamano yalikuwa ni ya amani. Na William Samoei Ruto alisema ya kwamba kuna baadhi ya wale waandamanaji ambao waliweza kuwazidi wale maofisa wa usalama nguvu na wakawapokonya wale wanapolisi zile bunduki zao na wakaanza kushambulia waandamanaji ambao walikuwa hawana hatia. Na pia William Samoei Ruto aliweza kuzungumzia kuhusiana na wale wanajeshi ambao waliweza kutumwa pale jijini Nairobi wakati wale waandamanaji walienda hadi wakaingia kule kwenye bunge la kitaifa, na William Samoei Ruto alisema ya kwamba wale waandamanaji walikuja tu kusaidia wale wanapolisi ambao walikuwa wamezidiwa na wale waandamanaji. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea, hebu sikiza hii video ambayo hapo jana wanahabari walikuwa na mazungumzo moja kwa moja na William Samoei Ruto pale State House. Lakini mtazamaji, kabla sijakuchezea hii video, na kuomba uweze kulike, kushare na kucomment, na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.
I mean, that is your
Well, to be fair to Linus,
But does it bother
assessment.
we asked people before we came here this
you
That's your assessment.
evening, and many of those that responded to me directly and to even our platforms on KTN News, on Spice FM, on NTV, on Citizen, and we were asking them, what question should we ask the president this evening? And the one thing that many of them were saying is, when will he stop lying? So it's not Linus.
that can he tell us the truth this time?
Let me say the following. I told the people of Kenya that I would reduce the prices of fertilizer from 7,000 to 2,500. I don't know how that is a lie, because they buy it at 2,500.
Okay.
I told the people of Kenya we're going to have a housing program. A housing program is underway in Kenya. I can tell you, Linus, that whether you believe me or not, facts will not change.
Yeah, and
Facts are not changed by who says it.
And allow me to step back a bit, Your Excellency.
Facts are facts, and facts are very stubborn.
Yeah, yes. Allow me to step back a bit.
Yes.
And what I'll do is we'll play clips, just a little combination of clips of yourself speaking not too long ago, and I want us to listen to that. I'll stand out of the way because you said it's me that doesn't share the truth with you. And I would like you to respond to yourself, to the clips that we are going to play.
But you see, Linus, I think Linus, you don't bring clips that are in a biased way.
If let's watch that, Your Excellency. Yeah.
You select maybe something that has not happened. Can you be fair and select clips across the board? What I said and has been done, and what I said and maybe has not been done.
Sure. So let's watch that.
Are there things?
Yeah. Maybe you can watch that. Yeah.
Niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida.
If you have good ideas, why do you need the police? Why do you need blackmail? Why do you need intimidation? If you have better ideas, sell them to the people of Kenya. There are enough intelligent people in Kenya to differentiate what is good from what is better and what is best.
Ni jambo mbaya sana kama tutatumia askari polisi kuumiza wananchi wasio na hatia, eti kwa sababu wako na maoni tofauti ya kisiasa. Niwaeleze ya kwamba
I agree with that. It is not fair to use the police to harass citizens who have a contrary opinion. And that is perfect.
That's what they're accusing you of doing now.
I still believe that.
That's what they're accusing you of now,
But
So
Mr. President.
you don't tell me that
Alfred Keter,
what is the problem with Alfred Keter?
yeah, is that a contrary opinion
Alfred Keter, no, it's not a contrary opinion. I mean, the police have said why they arrested him. It is not because of me. I didn't give any instructions. I didn't even know what was going on. Let me tell you, Linus, I am a very clear-minded person on what I say. When it is the police, I have said many of the people who opposed me, many of the people who were very scared about what I would do when I become president, even the people who did worse things against me, I have never gone after them because I don't believe in settling political scores using the power of state or using the police. Let me also say the following. When I talked about the taxes that I was
on the campaign trail? Yes.
addressing in the campaign trail, it was very obvious that when at that time we were in subsidies, that did not make sense. It is because I removed the subsidies and I changed and put production support. That is why today the price of unga has come down from 240 to 100, because I changed the model. I changed the configuration, and it is giving us results.
But are you aware, Mr. President, that the thing perhaps apart from now the
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza na vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea hapo awali, ni kwamba hawa wanahabari ambao walikuwa hapa State House na William Samoei Ruto walikuwa wanamuuliza William Samoei Ruto maswali ambayo ni magumu sana, na haswa ilifika kipindi wakamuuliza vile yeye ataacha kudanganya Wakenya lini, kwa sababu Wakenya wamechoka na zile promises zake, zile fake promises, zile uongo ambazo amekuwa akiwaambia Wakenya. Lakini yeye amesema kwamba yeye sio muongo na ako na nia mzuri na hii nchi ya Kenya, na yale mambo yote ambayo hajaweza kuyakamilisha bado ako na mpango wa kuyakamilisha. Na aliweza kutoa mfano na ile mbolea ambayo ilikuwa inatoka 7000, aliweza kwa promise wa Kenya ile mbolea itashuka na hatimaye ikauzwa 2000. Na pia William Samoei Ruto alisema ya kwamba kuna hii affordable housing ambayo sasa hivi imeanza kuajiri vijana wengi sana sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Mahali popote ambapo huu mradi wa affordable housing unaendelea, vijana wanaendelea kupata kazi. Lakini mtazamaji wangu, bado kuna mambo mengi ambayo yanastahili kutekelezwa na hii serikali ya Kenya Kwanza, ndiposa kabisa tuone kweli zile promises zimeweza kuwa fulfilled, na haswa gharama ya maisha na pia kushukisha taxes. Kumbuka vizuri mtazamaji wangu, pale mwaka wa 2022 William Samoei Ruto yeye mwenyewe alisema ya kwamba yeye anakuja kuteremsha gharama ya maisha, hata impose taxes ambazo zitakuwa zinamuumiza mwananchi. Lakini mtazamaji wangu, yeye alipoingia kwenye uongozi miaka 2 baadaye, tumeweza kupatana na huu mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025, mswada wa fedha ambao umeweza kupingwa na Wakenya wengi wakiongozwa haswa na hawa kundi ama hiki kikundi cha Generation Z cha vijana ambao wamekuja kugundua ya kwamba iwapo huu mswada wa fedha utakuja kupita, basi wao ndio watakuwa wa kwanza kutozwa tax mingi zaidi, na ndio watakuwa wa kwanza kuumia kutokana na huo mswada wa fedha. Na ndio maanake vijana waliweza kuungana kwa pamoja, wakaenda wakafanya maandamano ili kupinga ule mswada, na hatimaye William Samoei Ruto aliweza kusikia kilio cha wale wa Kenya ama wale Generation Z ama Wakenya tu kwa jumla, aliweza kusikia kilio chao na akakataa kusaini ule mswada wa fedha, na sasa hivi umerudishwa bungeni ndiposa ukafanyiwe amendment, zile taxes ambazo zilikuwa zinaongezwa zaidi ziweze kutolewa ndiposa nchi ya Kenya iendelee vizuri. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, usikae mbali, nitakuwa naendelea kuletea habari kama hizi vile ambavyo habari zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji wangu, pia nakuomba uache maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo uliweza kutazama hayo mahojiano ya William Samoei Ruto pamoja na wale wanahabari, na vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa na wakati mgumu kujibu yale maswali ambayo ni maswali ambayo yalikuwa na ukweli kuhusiana na uongozi wake. Na pia mtazamaji wangu, nakukumbusha uweze kulike, kushare na comment na pia usubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.